For us. No, just let wait to see if we can get a.
I think it's a very nice, it's a pleasure that we are adding new facilities in our Tanwat Hospital, and this oral hygiene is also very important, which people don't realize, and it can lead to so many other different diseases. As I know, it can even lead to heart ailments and different diseases. So it's a very good initiative on the part of Tanwat team. I would like to congratulate Edmund, Dr. Fabian, and Mama Leduque, and Dr. Florian, and the whole team. They've done a very wonderful job in last few years, which I have known. And when I see last 3 years, they have really brought this Tanwat Hospital to quite an level from where it started. There's an improvement in almost all the aspects I can see, and the team is really working very hard. I have seen them working on off days, taking different initiatives, and especially the leadership like Edmund, Dr. Fabian, Mama Leduque, they're coming up with new initiatives, which is very good, and it is for the betterment of the community at large, good for the economy, good for the health of the people, which is, I must congratulate them all, and we wish them all the very best in coming years. We would like to see Tanwat Hospital as one of the best hospitals around in the Southern Highlands. So we wish them all the very best.
Wapongeze sana hospitali kwa initiatives wanazochukua kujaribu kuifanya hospitali ifanye kazi yake kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Tanwat ina wafanyakazi wengi sana. Tanwat imezungukwa na wananchi wengi sana, na sisi viongozi ambao tunashughulika na uzalishaji wa bidhaa katika Tanwat, malengo yetu makubwa ni uzalishaji, malengo yetu makubwa ni kazi, lakini kazi zetu nyingi zinafanyika kwa kutumia watu. Bila watu kazi hizi haziwezi kufanyika, na bila watu wenye afya katika maeneo yote, malengo yetu sisi ya kiuzalishaji katika kampuni yatakwama. Kwa hiyo ni vyema tuwashukuru na tuwapongeze sana hospitali kwa kuchukua hii active role ya kuhakikisha kwamba watu wetu hawa ambao tunawategemea sana kama wazalisha mali wanakuwa na afya njema siku zote na wanafanya kazi ambazo zitaleta manufaa kwa Tanwat yenyewe na kwa jamii nzima ya Njombe. Mambo yamebadilika, teknolojia zinabadilika, yanakuja mambo mapya. Waliotengeneza hii hospitali miaka ya nyuma, lazima tuwashukuru pia, ni watu waliokuwa wanaona mbele sana, na malengo yao makuu ilikuwa ni kutarget wafanyakazi ambao wanafanya Tanwat. Lakini leo hii lazima tuwapongeze pia hawa viongozi wapya wa kizazi hiki kipya ambao wameweza kuona kwamba si wafanyakazi wa Tanwat tu ambao wanatakiwa wapate manufaa ya kuwepo kwa hospitali hii, lakini pia jamii nzima inayozunguka Tanwat ipate manufaa na huduma katika hospitali hii. Lakini zaidi sana huduma ambazo ni za kisasa, huduma ambazo zinakwenda na mabadiliko ya teknolojia katika dunia na katika Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na hasa leo hii tunapoona kliniki hii mpya ya meno ambayo tunajua itaenda kugusa watu wengi sana. Watu wamekuwa wakisafiri kwenda mikoa mbalimbali. Mimi ni mfano, naye binti ambaye amepata shida ya meno muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa mara nyingi akifunga shule ilibidi akae Dar es Salaam wiki mbili kwa ajili ya kupata huduma hii ya meno. Lakini sasa watakao kuwa na matatizo kama hayo, maana yake tayari huduma imefika nyumbani. Tuwashukuru sana na tuwasihi muendelee tu kuwa innovative, muendelee kuleta haya mambo mapya kwa faida ya Tanwat, Wafanyakazi wa Tanwat na jamii nzima inayozunguka Tanwat. Hongereni sana.
Leo kwetu ni mpya na ni nzuri na ni njema kwa Tanwat hospitali na kampuni ya Tanwat. Tumshukuru pia kiongozi wetu wa kampuni, tumshukuru kiongozi upande wa misitu, lakini niwashukuru wale wote waliopo. Kwa leo kwetu ni siku njema kwa sababu tumefungua kliniki mpya kwa ajili ya kinywa. Na kliniki hii itahudumia huduma mbalimbali kuanzia meno na matatizo yote ya kinywa. Kutakuwa na kung'oa meno, kutibu meno, ukipata mvunjiko kutakuwa na tiba na upasuaji mdogo utakuwa unafanyika hapa. Tunapenda pia kuwakaribisha wote wananchi wa Njombe na wananchi kutoka nje ya Njombe kuja katika kliniki yetu, mnakaribishwa sana. Ni kliniki ya kisasa, tunaomba muione kama ni ya kisasa, iko pekee katika mkoa wetu wa Njombe. Karibuni sana wananchi wote.
Naitwa Edmund Mnubi, ni meneja wa hospitali ya Tanwat. Leo tumefungua kliniki ya kinywa na meno katika hospitali yetu, kliniki ya kisasa kabisa na ikiendeshwa na daktari bingwa dentist wa meno. Tutaanza kutoa huduma kuanzia leo, huduma za kusafisha meno, kupanga meno, kunyoosha meno, huduma ya kuweka meno ya bandia, huduma ya kung'oa meno na huduma ya kinywa kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma hizi za kinywa na meno katika hospitali yetu. Lakini pia hospitali yetu inatoa huduma nyingine nyingi. Tuna huduma ya mama na mtoto, tuna huduma za maabara, tuna huduma za macho, tunatoa huduma za wataalamu madaktari bingwa, zinakuwepo kliniki za kibingwa. Tunatoa huduma za kulazwa, tunatoa huduma ya upasuaji, upasuaji mkubwa na mdogo katika hospitali yetu. Tunatoa huduma za dharura kwa wagonjwa au wahanga wa ajali na vitu kama hivyo. Tunatoa huduma za x-ray, tunafanya huduma za ECG na tunatoa huduma pia za ultrasound. Lakini tuna huduma moja maalum ambayo tunaitoa kwa wakina mama wajawazito, ambao huwa tunatoa huduma ya ambulance bure pale ambapo mama anajihisi ana dalili hatarishi au anaona muda wake wa kutaka kujifungua umekaribia na anahitaji kuwahi hospitali. Huduma hii tunaitoa kwa wakazi wote wa mama wajawazito wanaoishi ndani ya Njombe mjini katika eneo liwe linalofikika. Utatupigia kwenye namba zetu za dharura ambayo ni 0735 00 22 33. Narudia tena 0735 00 22 33. Na tunaweza utaongea na mtoa huduma wetu na tutakusikia na kukusaidia kwa mama mjamzito. Lakini hii pia inaenda moja kwa moja pia kwa watoto. Usiku tunaamini watoto wanabadilika, hali inabadilika, anaweza akashinda mchana anacheza, lakini usiku ikabadilika. Umehangaika, hauna teksi, hauna nini, usiku kuanzia saa 3 za usiku unaweza ukatupigia tukakufuata kwa usafiri wetu bure kuja hospitali. Kwa hiyo pia na yenyewe kwa huduma hiyo piga namba 0735 00 22 33. Wagonjwa wa meno wanahangaika sana, na huduma zilizopo kwa wastani ni kwenye mji wetu sio za kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwasaidia wengi wanaohitaji huduma, kwa mfano huduma za kupanga meno, huduma za kuziba meno, wengi wanakuwa wanaenda nje ya mji. Kwa hiyo tukaona hii fursa tuitumie na kuweza kurahisisha afya na kusogeza karibu huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumehangaika, kwanza ni kumpata daktari mwenye vigezo anayeweza kutoa huduma hii, lakini pia kupata vifaa sahihi kwa ajili ya kutoa huduma zile. Kwa hiyo ni jitihada nyingi zimefanyika, tunashukuru hata uongozi wa kampuni, serikali kwa ujumla kwa sapoti ambazo tumezipata katika kuhakikisha hili linafanikiwa, na sasa ni fursa kwa wananchi kwenda kupata huduma hii hapa kwetu.